Asante.
Mlijipanga kuvuna alama tatu lakini imekuwa tofauti. Vipi? Mbinu zenu zilikuwaje?
Hayo ndio matokeo ya mpira. Tumekubali tumepoteza, lakini sio mwisho wa mashindano. Kufungwa kwetu sisi leo tumejifunza kwa nini tumefungwa, tutafanya kazi mechi inayokuja.
Unadhani mlikosea wapi hasa mpaka Yanga akawaadhibu siku ya leo?
Yanga amesaidiwa na wachezaji waliokuwa nao. Quality ya wachezaji ndio imetuadhibu leo.
Mlionekana kupata nafasi nyingi lakini hamkuzitumia. Nini shida hasa?
Nitarudia tena, quality ya Yanga wangepata nafasi 10 kama mbili ambazo tumepata sisi zingeingia zote 10. Tumepata nafasi karibuni 3 sisi.
Yanga wametangaza ubingwa mbele yenu hapa na tayari ni mabingwa rasmi wa ligi kuu. Mtaenda kukutana nao katika nusu fainali ya FA. Vipi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mna
Kwanza nawapongeza Yanga kuwa mabingwa wa nchi, lakini kubwa kufungwa kwetu sisi na Yanga leo sio kama tutapoteza mechi ya kule. Sisi tumeona uzuri wao, tumeona udhaifu wao, basi tutaingia kivingine, si mechi ya finali.
Kwa hiko ambacho kocha umekisema, Yanga na timu nzuri na mmepoteza mchezo wa nyumbani na kadhalika leo ugenini. Huoni kama katika mchezo wa fainali huenda ikatokea kile ambacho kimetokea katika michezo yote miwili?
Hapana, si kweli. Mpira uende na historia. Mpira uende na historia. Kama ninavyosema leo tumefungwa Yanga, tumeona makosa yao na uzuri wao, tutafanyia kazi mechi ya finali. Tunacheza mechi za ligi hapa, tunakaribisha makosa tukifika kuna finali, sio matokeo leo tena. Hatuwezi kuwa kufungwa mara tatu na Yanga, sio.